Mambo vipi mtazamaji wa Bio Media Channel popote pale ambako unaendelea kutazama taarifa mbalimbali. Karibu sana tuangazie taarifa za udaku ambao tunaarifiwa kwamba Hamisa Mobetto bwana kwa Aziz Ki amefika, hatoki wala hamuachi. Amwandikia ujumbe mzito kuhusu kumzalia. Na haya mambo yamekaa vipi basi? Huu ni ujumbe mpya ambao uliandikwa na mrembo kweli kweli Hamisa Mobetto na umeibua mjadala mkubwa mitandaoni, huku ukitafsiriwa na wengi kuwa ni ishara ya msimamo wake kuhusu uhusiano wake na mume wake Stephane Aziz Ki. Hamisa ameandika, "If the place where I found peace has no chair, I'll gladly sit on the floor just to stay there." Sasa ujumbe huo una maana kwamba ikiwa sehemu aliyoipata na inampa amani haina hata kiti, basi yuko tayari kukaa sakafuni ili mradi tu aendelee kubaki hapo. Kauli hiyo mtazamaji imekuja wakati ambao baadhi ya watu wamekuwa wakihisi na kuzusha kuwa wawili hao huenda wakatengana. Na hata hivyo ujumbe wa Hamisa Mobetto umeonekana na wengi kama ishara ya kwamba bado anathamini amani aliyoipata na hana mpango wa kuondoka kirahisi. Itakumbukwa tu kwamba Mbeya Juma Lokole aliwahi kutoboa siri kuhusu Hamisa Mobetto na Aziz Ki kwa kusema kuwa familia ya Stephane Aziz Ki inahitaji mtoto, hivyo wamekuwa wakimsumbua sana amzalie mtoto wao, japo kulikuwa na stories za chini chini kuwa Hamisa Mobetto mjamzito, ila zilikuwa za uongo. So baada ya mambo kuwa mengi mitandaoni, mambo yakawa hivyo. Hamisa pia aliweza kuzungumzia swala la yeye kumzalia Stephane Aziz Ki na alidai kuwa yeye sio mgumba wala tasa, ana watoto wake wawili na si kwamba hataki kumzalia mume wake. Anajua mwanamke ni jukumu lake kumzalia mumewe, lakini mipango yao bado haijawaruhusu kupata mtoto kipindi hiki. Hivyo watapata mtoto muda ukifika, lakini hawatapata mtoto kwa vile watu wanataka wao wapate mtoto, si ndio? Mipango tu ya Mungu, wakati ukifika wa Mungu basi ndo anapanga kila kitu, ila swala la yeye kuachana na mume wake Aziz Ki hilo walisahau. Anamaliza kuzungumza Hamisa Mobetto kwenye moja interview fulani hivi ambayo aliwahi kuifanya na vyombo vya habari kabla ya ujumbe ambao ameuandika kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ambao ni amemwandikia mumewe Stephane Aziz Ki. Bana, taarifa hii inatamatisha rasmi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media. Unadhani kati ya Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto nani anampenda zaidi pengine mwenzake? Na vipi kuhusiana na swala lao la kuachana? Wanaweza kuachana kweli? Wanaweza kudondosha maoni kwako kupitia comment section. Hapo umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tumeweza kufikia. So salia basi na sisi kwa kubonyeza subscribe kwa ajili ya kupata update mbalimbali kila wakati. Bye bye. Uwe na wakati mwema.